Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia. Naitwa Apostle Johannes. Leo tuna topiki ambayo Mungu amenipa neema na Roho Mtakatifu anaenda kukufundisha. Tunaenda kuangalia topic inasema mizimu inakutesa, roho za mababu na za ukoo zinakutesa hivi wewe bila kujua. Kwa njia hizi 13 maroho machafu yanakutesa. Sasa uikomeshe kwa kutumia mbinu hizi 13 ninazokufundisha. Mizimu imekutesa, roho za wachawi na waganga, falme na mamlaka vinakutesa. Umekuwa ni mtu ambaye kila wakati unaona uko kijijini kwenu, kila wakati uko kwenye pray male ulikomalizia, kila wakati unaona umerudi nyuma, unatembea uchi, unakojoa ovyo mbele za watu, unajisaidia ovyo mbele za watu kijijini ulikotokea, au kila wakati unajiona kwenye maeneo mengi ya kijijini uko peku, unanyolewa nywele, unatembea peku, uko uchi. Haya yote ni mambo ambayo yanakutesa wenda kwa sababu ya mizimu na mashetani na uovu na dhambi zinazotesa maisha yako. Sasa komesha hayo yote kwa kuzingatia haya. Kumbuka neno la Mungu linasemaje? Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Kwa hiyo wale ambao hawajamwamini Yesu Kristo bado wale wako kwenye miungu. Kwa hiyo hayo hayataondoka mpaka uokoke, ulikiri jina la Yesu Kristo kwa kinywa na uamini moyoni mwako kwamba Yesu Kristo ni Bwana, hapo utaweza kuokolewa. Lakini tembea katika utakatifu na usafi. Yeremia 1:10 neno la Mungu linasema Mungu amekuweka juu ya falme na mamlaka ili ung'oe, ubomoe, uharibu, uangamize ufalme wa shetani ili upate kujenga na kupanda ufalme wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Isaya 8:10 maandiko yanasema watafanya shauri au watafanya shauri lakini halitathibitika, na watanena maneno hayatasimama, maana Bwana yuko upande wako. Luka 10:19 maandiko yanasema Mungu amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna adui wa kushinda. Lakini Mathayo 18:18 lakini na Mathayo 16:18, 19 maandiko yanasema Mungu amekupa ufunguo, chochote utakachokifungulia duniani na mbinguni kitafunguliwa, na utakachokifunga hapa duniani na mbinguni kimefungwa. Sasa wengi hatutumii vinywa, na wakati Mungu ametupa midomo kama silaha. Maana Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Kinywa chako kinafunga, kinywa chako kinaweza kufungua. Usiache kutamka kwa jina la Bwana, usiache kutamka kwa jina la Yesu Kristo, usiache kutamka kwa kusimamia neno, usiache kutamka kwa kunena kwa lugha, usiache kutamka kwa ujasiri, na kupa uhakika utashinda na zaidi ya kushinda. Sasa haya mambo yatumie kuvunja hizo roho zote chafu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwanza ijue siri ya Bwana Yesu Kristo, yani kifo chake msalabani, ile damu iliyomwagika msalabani. Cha pili, ijue siri ya damu yake na mateso yake pale msalabani. Kisoma kile kitabu cha Isaya 53:4 na 5 anakwambia kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini tatu, omba rehema kwa mababu na mabibi wa ukoo upande wako na wa mke wako. Waombee rehema, omba rehema, omba rehema. Omba rehema na jitenge na uasi wote, watenge na uasi wote na uombe rehema kwa damu ya Yesu Kristo. Tumia damu ya Yesu Kristo, maana hiyo mizimu mashetani yalitolewa kafara ya damu. Kwa hiyo damu pekee ndo iliyokuja kutukomboa, na damu ya Yesu Kristo inatukomboa, na jina la Yesu Kristo linaweka mamlaka zote za giza chini ya miguu ya Yesu Kristo. Lakini neno la ushuhuda ina maana linavunja, maana neno la Mungu ni moto na ni nyundo, maana neno la Mungu ndo linalojenga imani, na imani tunajua kwamba ndo ukuta wa moto unaotulinda dhidi ya nguvu za Ibilisi. Lakini kitu cha nne, omba rehema kwa dhambi zako zote. Kusoma Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka 15, Marko 11 25 26, anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao na sisi tutasamehewa. Kwa na sisi pia tunahitaji tuombe rehema ili tuweze kusamehewa. Tuwasamehe, tuachilie, tuwabariki wote wanaotulaani ili tuweze kutembea katika njia na mafundisho sahihi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Luka 6 20 mpaka 49. 5, patiliza maasi yote na amua kubadilika. Kumbuka maandiko yanasema to renew our mind. Kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5, tunahitaji tubadilike, to renew. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24, tunahitaji to renew mawazo yetu, lakini tutembee katika nguvu ya Mungu, na hapo ndipo tutaweza kufanikiwa. Lakini pia kusoma kitabu cha Yakobo 1:27 anakuambia kwamba dini safi sio nataka ni kwenda kuwaangalia yatima na wajane katika dhiki zao, lakini pia na kujitenga na dunia, yani kuacha dhambi katika maisha yetu yote au kupatiliza maasi yote. Sita, jitoe wewe kama dhabihu katika Kristo kwa kutembea katika utakatifu, kwa kutembea katika maombi, kusoma neno, kulitumia neno, kutembea katika madhabahu. Lakini pia unaweza kutengeneza namba 7, tengeneza madhabahu ya kiroho na ya kimungu na toa sadaka ndani yako. Kama wewe sio mtumishi, tengeneza madhabahu ndani yako au ndani ya nyumba yako. Unaweza kutenga chumba kimoja, ukatafuta mawe 12, ukatafuta mafuta, ukamimina juu yake, kama Elia alivyotengeneza madhabahu, kama jinsi Yakobo alivyotengeneza madhabahu, kama jinsi Ibrahim alivyotengeneza madhabahu, kama jinsi Musa alivyotengeneza madhabahu. Na wewe tengeneza madhabahu, iite jina, na kupa uhakika itakuunganisha na Mungu, na Mungu ataanza kusema na wewe. Kumbuka madhabahu ile ambayo ilitengenezwa na Ibrahimu kipindi hicho, ndiyo madhabahu hiyo hiyo tunaona Betheli iliyokuja kujengwa pale ambapo Yakobo alikuwa amesafiri, anamkimbia ndugu yake Esau, anaenda kwa Labani, akalala kwenye kile kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 22 mpaka ule mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 18. Tunaona alipolala kichwa chake kimelala pale, akaona ngazi inapanda na kushuka, malaika wakipanda na kushuka, akasema hey, hakika Mungu yuko hapa. Alipoamka akachukua nguzo ya jiwe akamimina mafuta na ikawa madhabahu. Na mwisho wa mwisho tunaona anakuja kujenga madhabahu ya Betheli pale pale, na Mungu anamwelekeza. Kumbe mwanzo kabisa Ibrahimu aliwahi kumimina mafuta hapo hapo kwenye jiwe hilo hilo. Lakini 8, unachotakiwa ni kuondoa hofu na vishawishi vyote vya mizimu na vitisho vyote vya mizimu na miungu. Wenda kuna watu wa karibu wanakutishia, wenda ni watu wa ukoo wanakutishia, wenda ni wazazi wako, ni ndugu zako, wenda ni majirani zako, ni maadui zako. Lakini pia Mungu anaeleza hichi kitu, Yesu Kristo, kwamba adui zetu ni wa nyumbani kwetu, na Mungu amekuja kutupa moto duniani, yani kuleta mfarakano kati ya ndugu na ndugu, watu na watu, maana adui wa mtu ni wa nyumbani kwao. Soma kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 34 mpaka 40. Lakini pia soma kitabu cha Luka sura ile ya 12 mstari wa 49 mpaka 53, utagundua ninachosema. Lakini tukitembea kwa ujasiri kama Yoshua tutaweza kushinda, kama Yoshua 1:5 mpaka 9 aliyopewa maelekezo na Mungu. Yasome, yafate na utaona matokeo. 9, funga na kuomba, lakini ukitumia damu ya Yesu Kristo. Funga na kuomba, lakini tumia damu ya Yesu Kristo. Watu wengi wanaofunga mifungo ya kutaka kuvunja roho za mizimu, kwa sababu hawatumii ufahamu, wanachanganyikiwa wengine wanakosa nguvu, wengine zile roho chafu zinawazidi nguvu. Kwa nini? Ni kwa sababu hawaombi rehema kwanza kwa ajili ya mababu na hawatumii damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndo damu pekee inayoweza kuvunja damu zote za makafara ya mababu na mabibi yaliyotokea kwenye maisha yetu. Ukifanya hivyo ndipo utaanza kuona matokeo. Kama ulikuwa unaota ndoto nyingi za kulishwa vyakula vijijini au za kuziniwa vijijini au za kuzini na ndugu zako, na hapo ndipo utakapoweza kushinda. Kama ulikuwa unaota ndoto nyingi za kuona unachukuliwa huko, unapelekwa huko na kuharibiwa, hapo ndipo utaweza kukombolewa na kuweza kusimama na kuweza kustawi na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Lakini 10 na mwisho, amini 10 kabla ya mwisho, 10, kemea, futa na haribu kazi zote za mashetani kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa neno la ushuhuda na kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Futa, vunja na haribu. Tumia Yeremia 1:10, maana maandiko yanasema Mungu ametuweka juu ya falme na mamlaka ili tuweze kuvunja, kung'oa, kuharibu na kuangamiza, ili tuweze kupanda na kujenga ufalme wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Lakini 11, toa sadaka kwenye madhabahu sahihi ya Mungu na wasaidia wahitaji. Wengi leo tumefungwa ni kwa sababu tulihisi tunaruka maji tukakanyaga matope. Tumepambana kuvunja roho za ukoo, lakini tumejikuta tumepambana na tukajiingiza kwenye madhabahu za mashetani. Wengine Leo ni watumishi wa Mungu, naona ni watumishi kweli, wana sura ya utumishi, wengine wanajifanya wana upendo, lakini kumbe ni waongo, ni wadanganyifu, na nyuma yao wanatumikia majoka, wanatumikia malikia wa mbinguni. Kwa hiyo usipowajua utaangamia. Ndio maana unatakiwa kuongozwa na Roho wa Mungu ili aweze kukuelekeza kwenye madhabahu sahihi ya Mungu. Wengi wanateseka si kwa sababu wangeteseka, bali wamejiunganisha kwenye madhabahu za kishetani. Kumbuka Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza anakuambia tusiamini kila roho bali tuzijaribu kila roho. Na mimi sisemi uniamini kirahisi. Omba, jiunganishe na Mungu, omba rehema na uweze kumsihi Roho Mtakatifu aweze kukudhihirishia, je, mimi ni mtumishi halali wa Mungu au si mtumishi halali wa Mungu? Lakini ukiamini amini kibubububu utakuja kuangamia. Wengi wamepiga simu waombewe na watumishi ambao hawawajui, kumbe wakawaibia hata neema zao na nyota zao. Wengine kwa sababu ya kutofahamu, leo wapo kwenye madhabahu wanakimbilia miujiza, lakini wameenda kufungwa na kuenda kuteseka. Wanatangaziwa uhuru na uhuru na uhai, lakini kumbe ndo wanaenda kuibiwa na kuibiwa nyota na kufungwa, kutolewa rohoni na kupelekwa mwilini, na mwisho wa mwisho kuja kuikosa mbingu na kuelekea jehanamu ya moto. Situka rafiki yangu, la sivyo unaweza kujikuta unavuka maji, unakanyaga matope, unajivuka kwamba unatafuta muujiza, kumbe unaenda kujiunganisha na mashetani. Na ukishatoa sadaka kwenye mashetani au ukatoa sadaka zako na maombi yako kwenye madhabahu za shetani, jua ajiungamanishaye na kahaba, huyo ni mwili mmoja na kahaba, na yule anajiunganisha na Bwana ni mwili mmoja pamoja na Bwana. Ukijiunganisha kupitia sadaka na maombi na madhabahu za shetani na mfungo, basi umeshajiunganisha na utatumika huko. Lakini ukijiunganisha na madhabahu ya kweli na Mungu wa kweli kupitia sadaka na maombi, na utapata baraka na thawabu kutoka kwa Mungu. Ukijiunganisha na madhabahu za kishetani utapata miujiza na baraka, amini, na laana za mashetani. Lakini 12, ishi maisha matakatifu sana. Maandiko anasema tumtii Mungu na kumpinga shetani naye atatukimbia. Soma kitabu cha Yakobo 4:7. Kumtii Mungu ni kufata neno lake, kumpinga shetani ni kuacha dhambi. Lakini pia maandiko anasema tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemuona Bwana bila kuwa nao. Lakini pia anakwambia hivi kwamba lazima tumjue Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa hiyo anayemtaka Mungu na auache uovu. Lakini 13 na mwisho, lazima usonge mbele na ufuatilie ndoto zako, ziombee kila siku. Zile ndoto Mungu anazokuonesha, yale maono Mungu anayokuonesha, zidi kuyaombea bila kuchoka, bila kukoma. Kumbuka wewe mwanadamu unaweza kuona uzembe kwenye kuombea ndoto zako na maono yako, lakini wachawi hawachoki kutoa sadaka, wachawi hawachoki kutamka maovu juu yako. Shetani ni kama simba angurumaye anayekesha usiku na mchana akitafuta watu kuwameza. Tunachotakiwa kujua kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mlinzi wa Israeli, hachoki, halali wala hasinzii. Lakini Mungu wetu anafanya kazi pamoja na sisi. Tunapokuwa wazembe, Mungu anatuacha. Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja na sisi, hatuwezi tukamwachia kazi. Kwa hiyo tusipotamka, tusipoomba, na yeye atatuacha. Lakini tukiomba, tukachukua hatua ya kumtafuta, atatusaidia. Maandiko yanasema kwamba hivi kwamba tumpende Mungu na tumtafute siku zote bila kuchoka. Maana maandiko yanasema hivi kwamba yeyote anayemtaka Mungu amtafute kwa bidii, naye atamuona anapomtafuta kwa moyo wake wote. Mimi nawapenda, naitwa Apostle Johannes John. God bless you, be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.